Yanayojiri ni kwamba mbunge wa Dadaab Farah Maalim ameielezea tume ya maridhiano na uwiano NCIC kwamba matamshi yake kuhusu ulinzi wa taifa yalitafsiriwa visivyo na kwamba hana njama yoyote ya kumwangamiza binadamu yeyote. Mbunge huyo ambaye aliandikisha taarifa hapa jijini Nairobi kuhusiana na matamshi yake dhidi ya vijana wa Gen Z alisisitiza kwamba nia yake alipozungumza ilikuwa ni kuonya dhidi ya vurugu zinazoweza kuyumbisha amani ya taifa la Kenya. Aidha, mbunge huyo aliyewahi kuwa naibu spika wa bunge alisema kwamba yuko tayari kushirikiana na wapelelezi.
I talked extensively about Somalia and how it ended up the way it ended up. And also other countries, Sudan, Libya, Iraq, and the need for us to also always guard against the problem of failure of state. So it was a good one, and everybody who sees that will see that very general Pan-Africanist, regional integration and other things I was talking about.